Hivyo unajiamini nini mpaka unakuja kwangu wewe?
Wewe unasemaje wewe si malaya tu wewe?
Jinga nini?
Niache kwanza nimuonyeshe. Yaani unanipiga mimi unanijua wewe?
Wewe hebu achana nayo, nimuonyeshe, nimtoe kwa kichwa chake afu tuone ataongelea nini. Muangalie mjinga mkubwa wewe.
Unaona
Unakuja nyumbani kwangu afu unajiamini?
Niache kwanza nikamuonyeshe.
Wewe mwacheni mtoe kichwa kwa hapo tuone ataongelea nini.
Tuondoke, mimi huyu namjua atakutafutia matatizo bure, tuondoke.
Sikiliza kwa makini sana ili halijaisha, ili ndo kwanza limeanza. Ngoja nikuonyeshe likiisha inakuwaje ngedele.
Na nitakutoa jicho hilo.
Ah, unaona anavyotamba kuhusu jicho langu. Unaona nachukulia jicho langu nalichukulia ile kama ile, yani ile. Narudi hapa hapa ndo kwanza naanza. Ngedele.
Nyo, wewe unakunywa pombe mdomoni wenzao tunanywea huku. Njoo tukufundishe.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Mkuta vipi? We Mkuta? Mbona unaonekana kuna vitu vizito vinakusonga kwenye kichwa chako?
Wewe una muda gani toka kwenye hii nyumba?
Takriban miaka 4 sasa. Na uzuri wa hapa baba mwenye nyumba hana mambo mengi na usafi unafanya utakavyojisikia. Ila ukichelewesha kodi tu ndo mtasumbuana.
Mimi siwazi hayo. Kuna jambo limenitokea. Nahitaji kujua, sijui na wewe ushawahi kuliona.
Sasa mimi nitajuaje kuhusu hicho kitu ikiwa hujaniambia?
Nilivyoenda chooni nikakuta damu. Nikahisi mambo yenu. Sasa cha ajabu nakuja kufuata ndoo. Inachukua ndoo tu inapaa tu. Saizi ya kimo changu afu inacheza hivi. Yaani imeshangaza kweli.
Ah, we Mkuta wewe. Hayo ni mawazo yako tu. Mimi nimekaa hapa miaka yote hiyo, kwa nini hivyo vitu nisivione? Wewe utakuwa una uchovu. Itabidi upate muda mrefu wa kupumzika.
Imeingia akilini.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto. Yani
Kufanikiwa kuipata hati sio mwisho wa vita, na vita nzuri ni ile ambayo wewe utashinda. Sasa kinachotakiwa hapa ni wewe kwenda kuonana na shangazi yako ana kwa ana.
Mbona naona kama unazunguka? Eh? Kama mpango ulikuwa ni hati na hati tayari imeshapatikana. Mimi tena huko nikafate nini ikiwa jambo lipo clean?
Hivyo nategemea baada ya yule binti aliyetumwa, mapokeo yatakuwaje kwa shangazi yako baada ya kupata mrejesho?
Ah, bwana achana naye. Maana kama ni dubu tayari limeshatema. Haina haja ya mimi kuendelea na kamari. Hivi nikuulize swali, mganga sijui ustazi sijui mtaalamu, hilo utajua wewe mwenyewe. Nikuulize swali. Kwa mfano, mimi nishamtukana mamba, nimejimaliza. Haya, Mungu kasaidia, nimevuka salama usalimini, nimevuka vizuri tu. Alafu wewe tena unaniambia rudi tena kwenye mto ule ule vuka. Ah, vibaya hivyo mtaalamu. Hivi kweli unanitafutia mema wewe? Au unataka unigeuke ushirikiane nao? Hebu tuambizane vizuri maana naona kama sijaelewa vizuri hapa.
Hapana Posa, kuna dawa ile niliyokupatia unatakiwa uende nayo, maana ni kinga tosha. Hakuna kibaya kitakachokufika, na ukishafanikiwa kuonana naye tu hatoifuatilia tena ile nyumba yenu. Lakini mpaka hapo umakini mkubwa sana unahitajika.
Sawa, maana kaabato lishanichula.
Kwetu Temeke, oh.
Hodi hapo. Shikamoo.
Marahaba. Yaani mimi sijapata bahati ya kuonana na wewe ukiwa macho makavu.
Ni kweli. Alafu unajua mjumbe, watu wengi wanachukulia mlevi ni kama mtu ambaye hana akili. Lakini wasichokijua, miongoni mwa watu wenye akili na wenye kusema ukweli ni mlevi. Kwa sababu kile ninachokisema kinakuwa cha kweli, ila kinavyotamkwa kwenye mdomo wa mlevi ndio kinatafsiriwa kwamba maneno yake hayana akili. Lakini mlevi ni msema kweli. Mjumbe, wewe ni mjumbe bora sana katika Temeke hii. Temeke hii nimezunguka vitongoji vingi, lakini katika kitongoji hiki cha Temeke hii upande huu, wewe ni mjumbe bora tena msikivu sana kwa raia wake. Sasa nakupa na hili unisikilize mjumbe. Posa kayakanyaga. Yaani Posa katoa posa kwa mlevi bila taarifa. Posa mimi kanipiga. Tena kanizalilisha mbele za watu.
Kwa sababu akiwepo watu zaidi ya wawili na wakaona mimi ninavyopigwa, maana yake wewe umeamua kunizalilisha na huyu ni raia wako. Sasa mimi nataka nimwanzishie bwado, yaani bwado bwado.
Usifikie huko. Unajua hakuna jambo zuri kama kumalizana kwa wema. Hayo mambo ya ugomvi achana nayo.
Yaani mjumbe, hili siliachi, kwa sababu watu watafikiria kwamba mimi ndo mwanamke, yeye Posa ndo mwanaume. Yaani ukipigwa na mwanamke wewe unaonekana wewe ya ukamu, sio poa. Mimi siliachi hili, alichokianzisha mimi nakimaliza. Mjumbe, umenielewa? Hili aliishi mpaka liishe, ubaya ubwela. Kwani yeye aogope alivyonipiga? Nafumua kizazi japokuwa sio kwa ubaya.
Butua butua.
Hapana.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Wewe umerudi tena? Au ulikuwa unataka kusikilizia tu hiyo milio ya huyo mpishi wa chakula? Au unahisi humo anakaanga vitunguu humo eh? Humo kuna milio mingine tofauti wewe hutaki kuisikia, mtoto mdogo utaota usiku.
Mimi siko kama hivyo unavyonifikiria. Kuna jambo la msingi sana nahitaji unisaidie.
Hivi wewe mbona king'ang'anizi wewe? Wewe mbona king'ang'a? Mimi nimekwambia tutazungumza baadaye. Au unataka paka huyu mtu asikie hizo siri zako? Ndio nini sasa? Iweje? Ndio nini sasa narudia?
Mwanzoni nilikwambia lakini ukashindwa kunielewa. Mimi Posa kanizingua. Amenidhulumu pesa yangu. Kwa hiyo nimekufuata hapa ili kusudi unisindikize. Na pesa itapatikana tutagawana.
Sawa. Ila jambo lako hilo sasa umewasilisha muda mbaya. Unajua hapa nimetoka, nia yangu nimtafute mtoto nimwagize. Ila kwa kuwa wewe upo, hebu shika hii. Nenda dukani, sawa, kanunulie mafuta ya elbow. Au ukishindwa kuongea sema mafuta ya elbow. Yenyewe yanakopo kama la blue blue hivi kama ukijani, ila kwa kuthibitisha fungua ndani utakuta ni meusi. Sasa yale ndio tunatakiwa tuyatumie sisi wa Afrika. Yale yapo special kwa ajili ya Waafrika. Alafu ukirudi hapa, ukikamilisha hilo jambo, ndo tunaenda kwenye hilo la kwako, tunaenda kulitimiza.
Yaani nakueleza jambo langu la msingi, afu unaniagiza mafuta. Hilo jambo liko nje ya uwezo wangu bwana.
What? Sasa kama hili jambo liko nje ya uwezo wako, sawa eh? Sasa wewe mimi niache nikanengemue humo ndani. Mimi najua yaliyokuwepo humo nikikombeleza mimi sikosi. Nitakuwa nakipiga hivi. Patikana kidoncho tu. Yaani kidoncho tu. Umeona ili hivi hapa. Kidoncho tu. Ninafanikiwa.
Basi ngoja mimi niende tu.
Pumbavu wa mwisho wewe. Tap.
Majanga ishi kila siku vitimbwi.
Hakikisheni hizo dawa mnatembea nazo. Sawa? Naweka kwenye mfuko au kwenye wallet. Wewe una hiyo begi kwenye lasketi yako unawekea vitu vyako. Hakikisha unakitafuta sehemu unakiweka. Hawatakusumbua tena askari. Sawa.
Hakuna kingine zaidi ya hiki.
Wanamkuta. Karibu kae.
Mimi sio mkaaji. Wewe rafiki yangu wa muda mrefu na umenisaidia vitu vingi. Sasa kwa nini usingeniambia ukweli kabla ya kuhamia kwako?
Utaratibu wa pale sio mgumu. Ni kufagia tu ule uwanja, chooni unamwachia ule binti. Alafu nyumbani kwangu mimi wakuaga kunaga zamu za ajabu ajabu. Nyumba yangu mimi sio kama nyumba zingine hizi.
Mimi sizungumzii hivyo. Wewe kama nyumba yako umeweka zindiko na umeweka vitu vya ajabu ajabu, ungeniambia. Sisi watu wengine mili yetu tunaijua.
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Nini tatizo?
Ulichokifanya kwenye nyumba yako unakijua. Mimi siwezi kulopoka lopoka. Sasa cha msingi nahitaji kodi yangu mimi pale na ama.
Tusifikie huko. Kosa nililolifanya mimi, kuna vitu nilitakiwa nivifanye kabla hujahamia pale. Mbona hilo jambo linaweza kuisha?
Na halitorudi tena.
Sasa kwani usingevifanya kabla mimi kuhamia? Mimi nakupa siku hizi mbili. Sihitaji vile vitu nivione pale.
Sawa. Kuna dawa nitakupa unawe. Na kuna jambo nataka nikwambie.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Mbona nashindwa kukuelewa? Simu upigi, ratiba zako sizielewi. Unajua toka upate kazi ubandani una mambo mengi kweli yani.
Muda huwa napata, ila nashughulika na mambo mengine. Siwezi nikaishi kwa Doti siku zote. Natakiwa na mimi niwe na kwangu.
Sawa, ilipaswa unihusishe. Alafu nilikutana na Posa. Kutokana na maelezo aliyonipa yule, hati bado hajapata.
Mzee Mabewa, kwa nini hilo swala la hati usiachane nalo? Maana mimi naona litakuchanganya tu. Hebu tuongee mambo yetu mengine basi.
Kiwepesi hivi utoke kwa Posa uende kwa Doti, swala la hati uachane nalo. Wakati swala la hati ndio imesababisha mambo yote ya kutokea.
Mimi naona hilo swala la hati ni kuachie wewe ulifuatilie. Maana kila ninachokuambia wewe uniamini. Basi wewe endelea mwenyewe, mimi niache.
Basi tuyaache. Tumwachie mwenyewe, nisingakosa mambo mengine.
Bigi.
Wa vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kawaida.
Na shida na mafuta yale ya kijani kijani yanaitwa Hebo, sijui Hebo.
Haya.
Nahisi atakupa ni yale pale.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Yaani wewe nia yako mimi unifelishe tu kwenye jambo langu. Mwanamke mwenyewe yule ni mama nitilie. Nimemtoa kwenye kazi yake. Sasa wewe hapo kilichokuchelewesha ni nini? Kilichokuchelewesha ni nini kama sio wivu? Huo ni wivu. Hiyo ni chatine. Hiyo ni chatine baba.
Sasa hayo matusi ndugu yangu. Na wakati mafuta yenyewe uliponyagiza hakuna. Na yenyewe nimeyapata pale chini bondeni kwenye kiduka kidogo kwa Bigi.
Sasa kama kupatikana ni tabu, kwa nini usingenunua mafuta madogo tu yale ya parachuti? Mimi angenifaa. Eh? Alafu wewe kila nikikushirikisha kwenye mipango yangu, lazima iwe na dosari. Haya, mwanamke mwenyewe kashaondoka. Unataka nikupakie wewe? Nitakupakia wewe?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka yeye alale. Eh? Hebu tuende kwanza kwenye mchongo wangu.
We koma wewe. Koma wewe. Hujapaka haya wewe. Yenyewe.
Na ufanye haraka sasa.
Wewe usiniharakishe mimi. Usiniharakishe. Bavu. Haya, njoo ndani.
We jishikilie.
Ungejichanganya. Yaani wewe ningekupigia umu. Si yako umu. Ningepiga umu sasa ningefanya hivi. Alafu nabandika hivi. Kama nachapia ukuta.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomo.
Mwenzetu vipi? Simu yako ulifanikiwa kuipata?
Nipate wapi? Yaani sijapata simu wala nini, nimeambulia maneno tu. Yaani mimi kugawa maneno wakati mimi maneno nayatengeneza. Sasa wewe waache. Wao sio wanatoa maneno, mimi natoa neno tu alafu wote watanyamaza. Wewe unanichukulia mimi boya boya, yani ilene inadhulumiwa kijinga. Simu nimetumia gharama. Si unajua? Taipata tu.
Hilo sasa mimi nakuachia wewe. Ila hapa kuna jambo linaendelea hata sijalielewa.
Jambo gani? Hebu wewe niambie mimi. Alafu nijue jinsi gani ya kulitatua jambo.
Si mpangaji mpya alihamia humu ndani?
Anasema mara wao amekuta damu chooni, mara ndio inainuka yenyewe. Yaani vitu ambavyo mimi tangu niishi hapa sijaanza kuviona.
We, hizo kodi wanaume tunajuana, huyo anakutaka. Na mimi nimemuona tu yule malaya. Wewe mwanaume unaweka rasta unakuza rasta, ule umalaya. Atafuta wanawake. Sasa mimi cha kwangu nakula mwenyewe. Ya, kuku nimtengeneze mwenyewe afu boya boya aje kula. Mimi leo hapa sitoki. Yes, anasema ndoo inapaa juu. Sasa mimi nitakuwa nacheza michezo ya ndani nje nione hiyo ndoo inavyopaa juu. Ikiwezekana hata nyumba ipae juu. Leta upuuzi hapa. Umalaya tu. Najuana sisi watu wa kiume, hizo ni kodi anazileta.
Huo wivu tu na wewe.
Majanga ishi kila siku vitimbwi.
Yaani unajua mwanamke mmoja hawezi kutushinda sisi wanaume wawili. Sawa. Alafu yeye anajifanya na kamdomo mdomo. Si ana mdomo yule. Sasa na hivi nilivyokuwa na hasira zangu, nimekosa vitu vyangu, mwache ajichanganye. Yaani hili hapa litamuhusu. Angalizo my friend. Don't touch me for vurugu. Please, don't touch me for vurugu. Nikilianzisha usinishike.
Kweli leo ndugu yangu umeamua kunisaidia kwa moyo mmoja. Na huo ndio urafiki sasa.
Ila hili lisiwe kwako tu. Yaani hata kwangu natakiwa utege ambushi. Huo uoga uoga wako achana nao. Na ikitoka ile hela nusu kwa nusu tunagawana. Sasa jizime data.
Sasa hapo umenipa nguvu ya kudai hata hela zangu za nyuma.
Mimi nataka ushindwe wewe tu. Na hivi akijichanganya, yani nikimweka kwenye target, sawa, nikampiga kabali langu linaitwa kabali mabibo. Unalijua kabali mabibo? Sio kabali, kabali mabibo. Umenielewa? Ukikosa kusikia vitu viwili au kuona, basi bado halijatimia. Kuna kile ti lazima utasikia, yani ti utasikia. Ukikosa kusikia, angalia chini. Utakuta kuna chocolate color. Manga manga limedondoka. Ukilamba hivi unatapika.
Sasa ndugu yangu, kama unaenda kumpiga kabali, ili lungu la nini?
Ah. Plan B.
Hiyo nzuri hiyo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Vipi ulimkuta?
Ndio, ila mambo aliyoniambia sijamuelewa hata kidogo. Naona kama atanizidishia matatizo tu.
Kivipi tena?
Amesema anakuja kulidhibiti. Ila alichonichanganya, amesema ukipika nyama ndani ya mji huu kipande kimoja lazima ufikie katikati ya uwanja.
Uongo. Huo uongo, uongo mkubwa sana. Hivi nyinyi bei ya nyama mnaijua? Nyama kila siku ina bei yake, yani inazidi kwenda juu. Kila siku inapanda juu. Ukimweka hapo nyama ukaweka mboga majani, alafu mchukue mbwa au mnyama yoyote atakimbilia nyama. Mnachukuliaje nyama? We kinu mara mwisho kula nyama lini? Hiyo ndio inazilisha nyama, ina kiwango chake bwana. Msilete masiala na nyama. Wekeni vitu vingine lakini msiweke masiala na nyama. Bora tufukie hata mende chini lakini sio nyama.
Wewe tu usiseme hivyo. Au kwa kuwa wewe umelewa. Mimi nimeona ujue.
Ah, kwa sababu mimi mlevi nikielekeza kitu mnakuwa muelewi. Kwa sababu mlevi yani nakunywa pombe ndio mnachukulia ile. Sasa ya kufanya malasta, eh? Usituletee imani zako malasta kwenye majumba yetu. Wacha kufanya ukiona pika nyama, mwachie mama watoto hapa. Au ukiniona tu unanipa nyama, mimi nitakuwa nafikia tumboni kwako. Acha ujinga bwana. Mimi nimekaa hapa muda mrefu hapa nimeganda, nione hiyo ndoo inaganda katikati au inakaa. Tuletee mambo yenu ya kijingajinga hapa bwana. Hamna chochote hapa.
Sio kama nakuchukulia wewe mlevi. Yeye mwenyewe si anakuja hapa kufanya madawa yake. Wewe utajionea.
Mwambie aje.
Sawa.
Vipi tena loli fimbo?
Ah. Kuna kazi hapo kidogo ninaenda kurekebisha. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi na ili fimbo. Alafu mbona siku hizi unitafuti, kimya kimezidi? Shida nini? Una tatizo gani mamito?
Amna, nilitoka mara moja lakini nisharudi. Nitakucheki baadaye.
Kweli? Si unajua mwenzako nimemisi vitu vyangu vile. Kidogo kimbaumbau, umenenepa, umekuwa tukunyema. Jamani.
Usijali, mwenyewe nimemisi.
Kweli uongo huo. Basi ungenitumia hata message kama umenimisi. Basi kama ndo hivyo, usichelewe kunitafuta, nitafute haraka haraka mwenzako. Maana sasa hivi hata migandisho siiwezi kwa sababu nimesha paralyze. Vichupa, Vimejaa. Unaona sasa hivi natumia hata mkono wa kushoto. Alafu naona aibu macho nakumba.
Haya, poa, baadaye.
Sawa, haina shida. Ah, mameto. Hapa ndo nakuta mtu naimba Despacito. Na una maana lito.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh.
Wewe nisikilize. Kamwangalie kule chooni. Hebu chapu chapu nse nikakupiga wewe bao la kichwa. Ndio kakuta labda la mtego ili kufanya tu nafyatuka.
Oa, kule chooni hayupo.
Unajua huyu yeye anajifanya mjanja sana. Na itakuwa alivyoniona mimi ndo amekimbia kwa sababu anajua miziki yangu. Sasa angalizo. Wewe hapa wewe unakuja mara kwa mara. Na ukimuona tu basi njoo niambie haraka sana. Au nipigie simu. Mimi nitakuja kumuonyesha miziki huyu. Nitakuja kumuonyesha action zinakuwaje.
Sawa, nimekuelewa.
Haina shida.
Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana.
Alo. Shangazi, mbona usiku hivi?
Lile jambo zito kwako limeshakuwa jepesi. Posa tayari yuko mikononi mwangu.
Amefikaje huko? Na wewe umempataje?
Hilo halina umuhimu kwa muda huu, labda kwa bahati mbaya. Cha msingi huyu tumuue.
Wazo zuri hilo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu.